Alright, SNM 255 kama kawis. E bana, mimi naamini mwanangu mna mzuka wa kutosha, so wala ambao mnaendelea kuhaso nini, unajua kuishi kwenye ndoto, basi seme Jah bless. Lakini pia wale ambao pia wanapitia changamoto mingi kinoma noma, basi tuseme tu jambo la msingi ni kuendelea kutumainia katika Mungu katika hizo, lakini pia kuendelea kupambana kukata tamaa, kwa sababu maisha pia yana mitikisiko tikisiko mingi sana. Yapo mapenzi, masuala ya kifedha, siasa na nini, lakini wiki hii tuko na habari nzuri kabisa ya mapenzi ambayo yanaendelea kutaradadi kabisa dhidi ya mtu mzima Jux na mwanadada Prince. Noma sana bana, so noma sana napozungumzia habari ya watu hao wawili bana, mtu mzima Jux lakini pia Princila Ojoke Ojo, basi ni penzi ambayo sasa hivi inachukua nafasi kubwa kwa hela, unajua zile, lakini pia inachukua nafasi kubwa pia kwenye media na kwenye bongo za watu, vile ambavyo wanakuwa wanajadili kwamba huenda Jux akawa amedumbukia pazuri zaidi. So wanasema wakati fulani riziki mafungu saba. Sasa amepita na kina Vanessa Mdee, penzi ikaonekana noma, sometimes jamaa na kizazi, mambo ni mengi, lakini hapana, Princila bana, mwanadada huyu amekuwa ni faraja kubwa sana kwa mwamba wetu wa kuitwa Jux. Yeah, owner of African Boy Brand Tanzania Singer, noma sana mwanangu. Of course ni superstar mwenye nyota yake, lakini jamaa ambaye anaga masikio sikio ndo ni vile. Natukumbuka alivyoachana na Vanessa Mdee hakuonekana kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Sasa akaona hapana, ngoja aende design akaangalie mwanamke ambaye ni public figure. Yes, Boss Queen kutoka Nigeria. So ameonekana wakila bata sehemu mbalimbali, sehemu mbalimbali, ORC Brew Zanzibar wanakula bata kinoma noma, na Jux asha kusema ni mimi nikipenda napenda kweli, yani nikipenda huwa sibahatishi, lakini pia nampenda Princila Ojoke Ojo kwa moyo wa dhati kabisa, kwa sababu ni mwanamke ambaye amenipa nafasi kubwa. Lakini pia nashukuru pia kwamba Watanzania wamekuwa ni watu ambao huwa wanatuombea baraka. Kivipi? Washa kusema Princila Ojoke na Princila Ajoke Ojo, bana anaendana na Jux, lakini wanabariki penzi hili liendelee kuwa penzi hai, kwa sababu Jux ni mtu ambaye of course katika maadili watu tunamuweka pia, sababu ni msanii ambaye hana skendo skendo zile za kumwekea vikwazo. So hata yeye na Vanessa tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni vile tu tunasema wakati fulani ziki mafungu saba, kama watu wawili haijapangwa kwa wote, basi inawezekana isiwe, lakini wawili hawa bana wanakula bata viwanja mbalimbali, wana enjoy, na tuliona mapokezi ya mama mkwe na ambao walimpokea mtu mzima Jux kwa mapenzi ya dhati, kwa upendo kabisa, na jamaa akaingia mlangoni kwa kutoa change na shilingi pale mlangoni. Tunajua tamaduni zetu hususan hata Tanzania pia, unapoingia unachumbia, basi unakuwa unaacha noti pale, kama ile tunasema nakaribia, sasa bana karibu, lakini hivyo unawekea kitambaa pale kizuri kabisa, aidha kanga, basi unaachia mzigo. Eh bana, noma sana. So kama kawis, I'm go by the name Jack MC the Super Genius bana, SNM 55. Yes, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV, inakuwa ni mpango mpango. Eh bana, 25 2025 ni mwaka ambao tunasemaga success is coming. So hivyo kauli mbiu yetu bana inamaanisha kwamba usikate tamaa kwa sababu success iko mlangoni kabisa. Wakati fulani unaweza usifikirie kwa kina kwamba unapokuwa unapambana kuna namna ambavyo Mungu ameweka pia nguvu yake hapo. Kwa hiyo inawezekana anytime ukapata shavu, lakini sio leo ikawa kesho, lakini cha msingi tunasema never give up. Huwa napenda sana kumkumbuka mtu mzima Harmonize, never give up. Na jamaa haja give up mpaka leo ametoboa. Kwa hiyo bana Princila, yes, Princila na mtu mzima Jux tunawatakia maisha mema, lakini pia tunahitaji ule uvumilivu na namna ambavyo kila mmoja ampe nafasi mwenzake ya kumpenda, ya kusameheana tunapokoseana. And sometimes tunatakia tuambiane, tusifuge vinyongo kwenye mioyo yetu ukiona umemkosea, ingawa wanasema sio kila mmoja anaweza kaongea, mwingine anaweza kawa ni mtu fulani ambaye haongei, lakini ana maamuzi magumu. Lakini I wish kwamba Princila na Jux watafika mbali, na machozi ya mtu mzima Jux kulia kuhusiana na Vanessa basi yatapotea. Eh bana, noma na wanangu, mnaopendana pendaneni, lakini mkichokana alisema stamina mwaganeni, na mimi sisemi mwaganeni. Hebu angalieni suluhu mnafanyaje ili kuweka penzi lenu hai zaidi. Noma.